Majina anaitwa Mwalimu Zadini Amiri Msuya, ni makamu mkuu wa shule Uchera Girls Islamic Secondary School. Tukio la moto limetokea jana mnamo mida ya saa 12 na dakika 23 ambapo tulikuwa tunaelekea msikitini kwa ajili ya swala ya magharibi, na wakati huo ndipo tulisikia kelele za watoto wakiashiria kwamba kuna moto unaonekana kutokea ndani ya bweni. Kwa hiyo tulivyorejea tukafanya jitihada ya kuuzima kwa kuchukua vifaa vya fire ambavyo tulikuwa navyo kama fire extinguisher pamoja na maji. Kwa hiyo wakati huo wananchi wakawa wameshafika, tukashirikiana nao kuuzima huo moto. Ilichukua takriban kama nusu saa, tukawa tumefanikiwa kuuzima ule moto kwa kiasi kikubwa. Baada ya hapo fire nao walifika wakatusaidia kumalizia malizia mabaki ambayo yalikuwa yamebakia yakionekana kufuka moshi. Kiujumla mali za watoto kama vile magodoro, madaftari, matranka, nguo zimeteketea kwa kiasi kikubwa. Tathmini ambayo tumeifanya ni vina thamani ya jumla ya milioni 15 na laki 8. Lakini hakuna mwanafunzi aliyefariki wala aliyeumia kwa sababu wakati huo wanafunzi walikuwa nje na tuliweza kuwatuliza na kuwa handle kisaikolojia, na mpaka sasa wanafunzi wako vizuri, wamesharejea madarasani kwa ajili ya masomo yao. Kikubwa na washauri wamiliki wa shule zingine kuchukua tahadhari kubwa sana, kwa sababu hii hali imeendelea kwa mashule mengi nchi nzima. Kwa hiyo hata sisi wenyewe tunashindwa kuelewa, kwa sababu tumechukua jitihada nyingi sana kuhakikisha kwamba tunadhibiti mazingira ya kutokea kwa moto, lakini hatujafanikiwa. Kwa hiyo nawasisitiza kwamba wajitahidi waweke mifumo ambayo ni imara, ikiwezekana pia kufunga kamera mabwenini, pia mazingira ya nje, ili angalau tuweze kupata ile source haswa, kwa sababu bweni lililoungua kwetu sisi halina source yoyote ya umeme zaidi ya sola, na muda huo wanafunzi hawakuwepo, lakini tumeshindwa kupata chanzo halisi. Kwa hiyo kikubwa ninachoshauri wamiliki wa mashule wachukue tahadhari sana. Kwa kweli matukio yanayoendelea ni matukio ambayo yanatisha na yanaweza kumkumba mtu yoyote muda wowote ule. Jeshi la Zimamoto limeshakuja likakagua na wamechukua maelezo. Kwa hiyo nafikiri wanaendelea na bado na taratibu za kufuatilia na wao kugundua ni nini hasa chanzo. Kwa hiyo bado tuko kwenye mchakato huo, kwa sababu tukio lenyewe limetokea muda sio mrefu. Ni siku moja tu yani imepita tangu amepita watu wa serikali hapa, akiwemo watu wa fire, ambayo ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Alhamisi wamekuja tukazungumza nao, wakatoa ushauri wa baadhi ya mambo ya kufanya, ambapo tulianza kuyafanyia kazi baadhi ya mambo hayo siku inayofuatia, siku ya Ijumaa, ambapo ndio siku hiyo hiyo tukio la moto limetokea.